Katika mada hiyo hiyo, na kwa sasa tunaelekea katika gatuzi la Kisumu. Huko pia tuungane naye mwandishi wetu wa habari Laban Shikokoti ambaye amesema na wakazi kuhusiana na jinsi ambavyo mivutano ya uongozi inaathiri ustawi wa kaunti. Shikokoti.
Naam, bila shaka ninakuja moja kwa moja kutoka jiji kuu la Kisumu, hasa katika eneo la michezo la Jaramogi Oginga Odinga Sports Ground. Hapa tukiwa tunaangazia tu mivutano ya kisiasa baina ya magavana na manaibu wao na hata wawakilishi wadi. Je, hatua hii inaathiri vipi maendeleo katika jamii? Hapa nina wachambuzi wa kisiasa na vile vile wakazi katika kaunti hii ya Kisumu. Atakuwa anatueleza namna kaunti ya Kisumu na vile vile kaunti ya Homa Bay namna ambavyo zimeathirika kutokana na mivutano hii. Ndugu, tuanze tu kwa jina lako, unaitwa nani, na utueleze kwamba unaona hii mivutano ni vipi inaathiri maendeleo hasa katika kaunti hizi za eneo la Nyanza.
Kwa majina naitwa Silas Junga, mimi ni mwanabiashara hapa Kisumu na mwanasiasa. Vita, the war between the governor and the deputy governors has been long since the county government inception. And I think it is only in Kisumu County where there is a very good relationship. I think it is because the governor understands and is the one who brought out the issue of devolution in Kenya. 99% of governors in Kenya are not working well with the deputy governors. I think the main reason is because Kenya has become a nation of controlling of resources. Each and every position given to someone, the mind is entitled to what am I going to control? What is the resources that I'm going to control? And how am I going to handle my people? So the issue of service delivery went a long time ago. And that is why I'm encouraging the government, the national government and the members of parliament, at least to come up with a law. The issue of deputy, I think, should be abolished, and another position should be brought. Maybe it can be prime cabinet or whatever that is totally different with the deputy, because the word deputy means you are equals, you are almost equals.
Asante sana. Labda ndugu, pia nipate kauli yako tu kuhusiana na hili suala zima la migogoro kwenye kaunti. Je, unaona nini kifanywe kuhakikisha kwamba kuna amani kwenye hizi kaunti?
Kwa majina naitwa Odhiambo Liete, mkaaji wa hii Kisumu na pia kiongozi katika hii nyanda ya Nyanza. Kwanza, mgogoro baina ya hawa viongozi wawili, gavana na naibu wake. Mimi ningeomba tu kwa shauri, katiba ndiye imeleta hii mambo ya gavana na naibu wake, na ingekuwa vizuri kama katiba ingekuwa na nafasi, wangeweka nafasi ile ambaye naibu wa gavana angekuwa na majukumu yake kivyake, kushinda kutegemea gavana kumpa jukumu ama kazi ya kufanya. Kwa hivyo italete bado mvurutano katika nchi yetu ya Kenya, because ukiona hapa tuko na wakilishaji wa wodi ambaye pia wako na ile tamaa yao kwa upande wa gavana, na hiyo tamaa wakiwa nayo na ipatikane kuwa gavana haezi kuelewana na hawa wakilishaji wa wodi, inakuwa pia tena ni shida. Ukipata naibu wa gavana pia naye pia ako na tamaa zake, kwa shauri utapata labda pia yeye anataka pia kuwa gavana mbeleni kwa ule ambaye wanafanya naye kazi. So inakuja kuwa kuna mvurutano ambaye haiwezi fanya maendeleo ikafikia mwananchi wa chini. Kwa hivyo kwa ile ambayo inafaa serikali ifanye na katika katiba yetu, especially watu wetu wa seneti, wajumbe wenye wako kwa seneti, waangalie watafanya vipi kwa hii katiba, hiyo kipengele ya hii katiba ile ambayo inahusisha gatuzi ya magavana, kutenganisha kati ya naibu wa gavana na gavana. Naibu wa gavana atakuwa na jukumu gani ili ile mgongano itoke, wananchi wapate maendeleo.
Asante sana. Na bila shaka Kama ilivyotizama, hao tu ni wakazi katika eneo hili la Kisumu wakiwa wanaeleza tu kipi kifanywe kuhakikisha kwamba migogoro kwenye hizi kaunti hazishuhudiwi kila mahali. Lakini namna ulivyowasikia ni kwamba kikubwa zaidi ambacho kinachochea mgongano huu ni kwamba pengine kumekosekana na wajibu ama maelezo kamili kuhusu ni wajibu upi ambao naibu gavana anafaa kutekeleza na gavana anafaa kutekeleza ili kuhakikisha kwamba kazi inafanywa kwa njia ambayo inastahili kwenye kaunti hizi za Kenya. Nikiwa Kisumu, mimi ni Laban Shikokoti, kwako Andrew Kilemi.
Asante sana Laban Shikokoti kutoka gatuzi hilo la Kisumu. Mtazamaji, bila shaka hisia tofauti kutoka kwa wakazi kuhusiana na mivutano ya mara kwa mara ya uongozi kutoka kwa magavana, manaibu wao na vilevile wawakilishi wadi na jinsi ambavyo inaathiri shughuli ya maendeleo.